Hata uwezo hana uwezo hata wa kutii, hata uwezo wa kutii hana, haipo. Ni Roho wa Mungu ndio anakuja kule, anatoa huo mzigo wako wa dhambi. Unatembea sasa kama mtu aliye huru, mtu asiye na hukumu, mtu asiye na hukumu juu yake, mtu ambaye anajua kwamba future yake iko certain. Umeonyeshwa kwamba huo msalaba umetosha kukununulia uzima wa milele, si uzima wa leo. Mtu ambaye ameona Yesu anaweza kufa hata sasa hivi kwa amani, kwa imani,
Amen.
akijua ya kwamba yale ambayo yanamsubiria yanaendelea kukua bora zaidi. Lakini wao, yule mtu wa dunia hata akiwa ametajirika vipi, ndio treasure. It is here on earth.
Amen.
It is here on earth. Nitaacha gari zangu, nitaacha hawa wanawake wangu, nitaacha hizi pesa zangu. Treasure yako iko hapa. Yule ambaye ameokolewa ameonyeshwa kwamba treasure yako iko katika Yesu. Ni kitu ambayo haiwezi kupotea, ni kitu isiyoweza kupotea, ni kitu cha milele, ni kitu inakutafuta, ni kitu inakungojea, ni kitu iko hapo na haiwezi potea. Hata miaka 10 ipite, your treasure is there. It is in heaven with God. So mtu kama huyo macho yake yako wapi? Yako mbinguni. Na kama macho yako yako kule mbinguni, kwa sababu unayajua yako kule mbinguni kupitia ule msalaba wa Yesu, unayajua kwamba ni kitu ambacho haiwezi expire. Mkristo anaambiwa hafai kuwa mtu wa kukuwa worried. Mungu amekuonyesha kwamba anakupenda, anakupenda zaidi. Why are you worried? Why are you worried? Babako amehesabu hadi nywele zako. Zile ndege ambazo ziko kule msituni, hakuna hata moja inakufa kama Mungu hajasema ikufe. Ndege za msituni. Halafu anakuambia sasa, kama ndege za msituni Mungu baba yako anazichunga, seuze wewe. Anakuambia tulia, wewe una maana sana kuliko hizo ndege. Una maana sana kuliko hizo ndege. Nakumbuka hizo ndege hazikufi bila Mungu kusema. Kwa hivyo je, kama umemwamini katika kukupa uzima wa milele, utakosa kumwamini kukupa uzima wa leo? Kama ni mpango wake, atakufanya nini? Atakupa. Amekuonyesha kwamba he is trustworthy. He deserves you. Si mtu ambaye anakuja kukwambia alafu anakwambia trust me blindly. Ni mtu ambaye amekuja akakuonyesha, ukinipa shilingi zako nitakuwekea vizuri, sitaiba. I am a trustworthy God and I love you. Huyo ndio Mungu tunaamini. Huyo ndio Mungu tunaamini. Mungu ambaye ametupa the thing that anaipenda sana. Ile kitu ambacho amekuwa akienjoy before there was ever anything. He was having communion with his son. Na akasema sasa, mwana wangu, hawa watu ambao wananitusi asubuhi hadi jioni, hawa watu ambao kazi yao ni kunikemea asubuhi hadi jioni, mi ambao nimewapa chakula, nawapa mvua, nawapa uwezo wa kutembea, kuona, kufanya kazi, maisha yao ni kunitube hizo dhambi zao ili waweze kuja kwangu. Huyo ndio Mungu tunaamini. Na huyu Yesu alitembea hii dunia, na wale ambao walimuona walikuwa tayari kufa ili kueneza hii injili yake. Walikuwa tayari kulala jela, walikuwa tayari kupigwa viboko, walikuwa tayari kutembea nchi hadi nchi kama huyu Paulo. Unafaa kusoma historia ya Paulo uone.
Wengine watakuja wakwambie Paulo aliacha kuwa Jew akakuwa Mkristu kwa sababu ya kupenda sijui pesa, kwa sababu ya kupenda kuwa na nguvu juu ya wengine. Lakini huyu Paulo, soma stori yake. Paulo tayari alikuwa na hiyo katika hiyo hali. Paulo alikuwa mtu a very high Jew, alikuwa na power in the council, alikuwa na influence. Viboko. Paulo karibu akufe kule kwenye bahari kuliko mara sijui ngapi, kwa sababu anatembea akieneza hii Injili. Alisema mimi niko tayari, kitu kazi niko nayo hapa dunia saa hii, mimi ni kueneza hii mapenzi ya Mungu. Wacha nikufe, wacha hata nikufe while doing it. Wakati Paulo alikuwa anaelekea kufa kwake, aliita wazee wa kanisa akawaambia, ijulikane mbele yenu, mikono yangu ni safi. Mtu yoyote asiangamie aseme kwamba mimi niliweka hii injili kwangu. Isisemekane kwamba kosa ilikuwa katika mimi kwa kutofanya nini? Kutoongea. Isisemekane hivyo. Wacha hata nipigwe Paulo au ni mtu aliteseka sana. Kwa sababu gani? Kueneza haya mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo ndio nguvu za yule Roho ambaye anakutoa kutoka jehanamu. Hizo ndio nguvu zake. Yafanya mtu anasema anaacha kila kitu, anasema mimi wacha niendelee, nipeane maisha yangu for the cause of love. Let me bear the suffering. Let me bear the suffering, but let people hear the gospel.
Amen.
Wacha nipigwe, lakini watu wasikie injili. Wacha nitusiwe, lakini watu wasikie injili. Wacha nikufe kuliko karibu mara 20, lakini watu wasikie injili. Lakini ikiwa tumesoma hapa kwamba nia ya roho ni mauti, nia ya roho, I mean,